Naitwa Semeni Hoisalu. Leo tupo katika chanja na sola tenti ya kuanikia mwani. Kama unavyojua ukulima wa mwani unaanzia shambani, lakini baadaye process kubwa iko katika kuanika. Na kipindi kirefu tulikuwa tunapata tatizo katika kuanika, hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Idara ya Uvuvi na Mazao Baharini katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kupitia mradi wa IFAD na mfuko wa Mama Mariam Mwinyi kuweza kutujengea haya matenti ambayo yanasaidia katika kukausha mwani, lakini mwani unaanikwa hapa unakauka katika kiwango kinachotakiwa, lakini inarahisisha au inatupunguzia sisi yale machungu ya kupoteza mwani mwingi kipindi cha mvua. Mbali na hivyo, mwani wetu kama hivi unavyoona unapoanikwa hivi unakuwa haupati taka, kwa sababu tunavotoa baharini tunauchambua vizuri, baadaye tunauleta katika solar tent hii kwa kuanika. Kama tunavyojua mwani ni chakula, mwani ni virutubisho, mwani ni lishe. Kwa hiyo tunauanika katika sehemu hii salama kwa sababu ya kula. Kwa hiyo hakikisha unapopata mwani unapata kutoka sehemu salama, si bora mwani, ni lazima upate mwani ulio bora. Kwa hiyo kama mnavyoziona chanja zetu, mwani uko salama, mwani uko safi, mwani ni mzuri. Na kushauri unapotaka kutumia mwani hakikisha unatafuta wakulima hai au unatafuta chanzo salama cha matumizi ya mwani ambao wanaanika kwa mfumo huu. Mwani hauanikwi chini. Imekuwa sasa hivi watu wengi wanaanika mwani chini kwenye masoko. Mwani unaanikwa katika vyumba maalum vya kuhifadhia ili kuweza kukauka kwa wakati na virutubisho vyake.